Naam.
Asante.
Karibu.
Mi naitwa Agnes Mtawa.
Naam.
Mimi ni msajili Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania.
Naam. Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Ndimyake Mwakapiso, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano, Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania.
Okay. Afisa habari, swala la PRO huko ndo.
Niko karibu na bosi hapa muda wote.
Alafu sawa, sisi tunajuana.
Sawa.
Sawa, unaposema baraza la ukunga na baraza la uuguzi na ukunga, hapo nataka kufahamu kuna maana gani hapa? Nataka tuwafahamishe Watanzania na yule ambaye anatazama aweze kufahamu hasa, kwa sababu tumejitambulisha tunatoka baraza la ukunga la uuguzi na ukunga, si ndio?
Ndiyo,
TNMC.
ndiyo.
Sasa hapa nataka tuwafahamishe Watanzania TNMC ni nani? Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
TNMC ni kifupi cha Tanzania Nursing and Midwifery Council, kwa maana ya Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania.
Naam. Na ukunga.
Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania ni chombo cha kisheria au tunaweza kusema ni mamlaka ya kisheria kwa ajili ya kusimamia taaluma ya uuguzi na ukunga pamoja na wanataaluma.
Na ukunga. Okay.
Na chombo hiki kama nilivyosema cha kisheria kinafanya kazi chini ya sheria namba 1 ya mwaka 2010 pamoja na kanuni zake. Na ni chombo cha siku nyingi kidogo, kilianza tangu mwaka 1953.
Ndio. Ni muda sana.
Kwa maana hiyo sasa hivi tuna miaka kama 72. Kwa hiyo hasa kinaangalia hii taaluma na hasa kuhakikisha kwamba wananchi au jamii inapata huduma iliyo bora, salama na yenye viwango.
Okay. Una cha kuongezea hapo, Mr. PRO, au boss kashazungumza amesha?
Hapana, nafikiri msajili kakamilisha kwenye hilo. Ndio.
Sawa. Nadhani hilo ndo lilikuwa hoja ya msingi kwanza, ili yule ambaye anatazama hata akiacha maoni yake aweze kufahamu kabisa kwamba hawa ili swali linawahusu moja kwa moja, kwa sababu wanakamati wana tabia ya kuuliza maswali kuhusiana na kitu ambacho tunacho kwenye kamati. Kwa hiyo swali likija, mimi nitalifikisha mambo yaweze kwenda vizuri. Utofauti wa muuguzi na mkunga uko wapi? Kwa sababu hapa huwa kuna zile hoja ya kusema kwamba muuguzi ndo hao ndo hao, yani mtu hajui kutofautisha. Utofauti uko wapi na wanafanyaje kazi na utaratibu wa mpaka wanafika pale ukoje? Karibuni sana.
Naam, uuguzi na ukunga hizi ni taaluma mbili, lakini kwa nchi yetu ni taaluma mbili, lakini zinafundishwa kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Kwa hiyo mara nyingi muuguzi ni mkunga pia.
Okay.
Na muuguzi ni mtu aliyepata taaluma hii kwa maana ya kwamba amepata stadi za kumsaidia mgonjwa au mteja wakati wote anapokuwa na changamoto za afya, kuhakikisha kwamba anaendelea kupata zile huduma za kawaida za binadamu, yani tunasema basic needs, kwamba anaendelea kula, anaendelea kukunywa na mambo mengine ya kimwili anaendelea kupata.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini pia anajifunza kuhakikisha kwamba huyu mtu anaendelea kupata matibabu kama yalivyopangwa, na kuhakikisha kwamba kwa kweli kama Mungu anaendelea kumsimamia basi anapata nafuu mapema ili aweze kurudi kuendelea na shughuli zake za kawaida. Na mafunzo haya hutolewa katika kipindi maalum na kwa viwango ambavyo vimewekwa, na huyu mtaalamu akimaliza anasajiliwa na baraza. Sasa baraza ni moja ya kazi yake pia kuhakikisha inamtambua na kumsajili. Lakini mkunga pia huyu ni mtu ambaye amepata stadi za kumsaidia mama au tuseme kusaidia wanawake au mama, na katika masuala ya uzazi, kabla ya kupata ujauzito, akiwa na ujauzito, akiwa anajifungua, mpaka akishajifungua, lakini kuangalia pia na mtoto aliyezaliwa. Kwa hiyo huyu ndio mkunga, na yeye ana kipindi maalum cha mafunzo, na yeye akimaliza mafunzo yake anasajiliwa na baraza.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tunasema muuguzi na mkunga. Kwa hiyo hizi ni taaluma mbili, lakini kwa nchi yetu zinafundishwa kwa pamoja, ili kwamba hata Kwa mfano mimi nikishamaliza uuguzi na ukunga, popote nitakapokuwa, kuna kipindi nitafanya kazi za kiuguzi, lakini kuna kipindi nitafanya kazi za mkunga.
Kwa pamoja. Okay. Hakuna changamoto baada ya kutokana na kuzicombine hizi taaluma, yani hakuna changamoto inayojitokeza kutokana na kwa combined kwa pamoja na kwenye utekelezaji wa majukumu hapo baadaye, kwa sababu inawezekana mtu alikuwa vizuri sehemu fulani, lakini huku kwa sababu kitu kimekuja naye anapita umo umo na vitu kama hivyo, tunakuja kupata madhara baadaye.
Hapana, hakuna changamoto kwa sababu hizi taaluma zote zina muda maalum wa kujifunza. Kwa hiyo wakati wa kujifunza uuguzi unajifunza uuguzi kweli kweli na unapimwa, na wakati wa kujifunza ukunga unajifunza ukunga vile vile na unapimwa.
Okay.
Kwa hiyo sasa ukishapimwa, baadaye utakapoomba usajili sasa baraza nao wanakupima kuona kwamba huyu kweli ameweza kuhitimu haya mafunzo na ana weledi, ndio unasajiliwa. Kwa hiyo unapokwenda kwenye kituo cha afya au hospitali kule nafikiri mtakuwa mnaelewa, kuna wakati utapangwa sehemu za kujifungua wakina mama.
Okay.
Kwa hiyo pale utatoa ule weledi wako wa ukunga, lakini kuna kipindi utakuwa kwenye wodi za kawaida, labda za upasuaji, za magonjwa ya ndani.
Ndio.
Kwa hiyo pale napo utatoa weledi wako ule uliojifunza inavyotakiwa. Kwa hiyo huwa hakuna changamoto unapokuwa na taaluma zote mbili.
Okay. Sawa, maana hilo pia na lenyewe ni swala la ambalo unajua kwa mfano kama huku kwetu sisi ukikaa na kimoja basi kaa nacho hicho hicho, ukikaa ukienda huku basi enda huko huko. Yani ndio maana nikasema ngoja niulize hili pia ili tuweze kuondoa ile sintofahamu ambayo wengi inawezekana wakawa nayo kwamba labda kuchukua mbili kwa pamoja na zikafundishwa kwa pamoja inawezekana ikawa ni changamoto, lakini kwa ulivyoelezea manake ni faida, sio hasara, yani hakuna hasara.
Naam, naam.
Sawa, tuje kwenye swala la baraza, yani majukumu ya baraza na muundo wa baraza, kila kitu kuhusiana na baraza, baraza lenyewe la wauguzi na wakunga, tuweze kuifahamu hili baraza lenyewe. Umetoa historia kwa ufupi, mwaka ambao umeanzishwa, umesema una miaka kama 70 na hivi, 72 mpo katika tasnia na mnasimamia kwa uzuri kabisa, na tunaona maendeleo ambayo tunayapata kama taifa.
Na mbili.
Nataka tufahamu majukumu yenu pia kiujumla, na ni kwa namna gani ambavyo mmekuwa mkiboresha na mnazidi kujipanga kuboresha zaidi, kwa sababu teknolojia pia inakuwa na vitu kama hivyo. Karibu sana.
Naam. Baraza la Uuguzi na Ukunga kwanza kwa muundo wake, msajili ni mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku, ambayo kwa mujibu wa taratibu inakuwa kama ni secretariat ya baraza.
Naam. Okay. Okay.
Lakini baraza lenyewe lina wajumbe 13, lina mwenyekiti ambaye ni muuguzi mwandamizi, huwa anateuliwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya afya. Lakini pia na hata hawa wajumbe wanateuliwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya afya na wanawakilisha maeneo mbalimbali. Kuna walimu, kuna wanaofanya kazi private, kuna wanaofanya kazi katika hospitali za rufaa, kuna wajumbe wa jamii. Kwa hiyo kwa ujumla wake wako 13. Na hawa huwa wanakutana kila baada ya miezi mitatu. Kwa maana hiyo kwa mwaka mzima wanakutana mara 4 kwa ajili ya kujadili na kutoa maamuzi ya mambo mbalimbali yanayohusu taaluma.
Mara nne.
Lakini kazi zao nyingi ni nitataja baadhi ya kazi zao. Kwanza, jukumu la baraza ni kuwatambua na kuwasajili wauguzi na wakunga wote wanaohitimu katika vyuo mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi.
Hiyo jambo la kwanza ili kuepukana na wale makanjanja.
Naam, naam, naam. Lakini pia ya pili ni kutoa miongozo, kwamba katika kutekeleza hii uuguzi na ukunga lazima kuna miongozo. Kwa mfano kuna miongozo ya maadili, tunasema Professional Code of Ethics. Kuna miongozo ya mawanda ya utoaji, lakini kuna miongozo pia ya weledi na jinsi ya kuhakikisha kwamba huyu muuguzi na mkunga anapoingia kazini basi weledi wake aendelee kuhudumisha.
Kwa hiyo kuna miongozo mbalimbali, miongozo jinsi ya kumhudumia mama anapokuwa mjamzito na mambo kama haya.
Mm. Mm. Mambo kama hayo.
Kwa hiyo hiyo ni kazi yao.
Mm. Mm.
Lakini nyingine pia ni kumshauri Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya afya kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu taaluma ya uuguzi na ukunga, hasa ya kisera.
Mm.
Kwa hiyo ni kazi ya hili baraza. Lakini hili baraza pia huyu muuguzi na mkunga akisajiliwa linatoa leseni kwa ajili ya kumtambua kwamba huyu ni muuguzi na huyu ni mkunga, lazima awe na leseni yenye namba yake ambayo ni ya pekee.
Okay.
Kwa hiyo hiyo namba ndio unaweza kumtambua kama huyu kweli ni muuguzi au mkunga.
Mm. Au okay. Mm.
Lakini pia linachukua hatua inapotokea muuguzi au mkunga huyu amekwenda ndivyo sivyo.
Ndivyo sivyo. Mm.
Kwa hiyo ni jukumu la hili baraza, linafanya uchunguzi na ikidhihirika kwamba kweli aliyoyafanya ni mambo yamekwenda kinyume na maadili, kwa hiyo hili baraza linachukua hatua.
Mm. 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 Mm.
Linaweza likampa onyo kali au likamsimamisha kutoa huduma au likanyang'anya kabisa ile leseni na usajili wake ukafutwa, kwamba akatafute shughuli nyingine, kwa sababu huku labda
Mm. Mm. Anacheza na uhai wa watu.
naam.
Ndio.
Lakini pia huwa linatoa muuguzi au mkunga awe na muonekano gani, kwa maana ya sare na vitu vingine ambavyo ukimuona tu utamtambua kwamba huyu ni muuguzi au huyu sio.
Mm. Ndio. Mm. Huyu au huyu sio. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya kazi ambazo zinafanywa na baraza.
Okay.
Naam.
Sawa, sasa tunarudi kwako, lakini nije kwa afisa habari hapa, afisa uhusiano mwenzetu huyu, mwenzangu kabisa huyu, tunajuana.
Naam. Sisi wote wanahabari ni kwamba tu wanakuwa huku, kesho unaweza ukatoka huku ukaenda huku.
Yes. Huyu anakuwa huko kweli kabisa. Unajua sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa sana.
Naam.
Yaani kila siku, yani sasa hivi unaweza ukalala ukaamka jambo lishabadilika kabisa. Yani dunia inabadilika na inaenda kasi sana. Mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mambo ya msingi kama hayo ambayo anazungumza hapa madam yanafika kwa raia moja kwa moja, kwa sababu wengi hawafahamu kazi kubwa za baraza kama hivi. Yaani mtu anaweza akachukulia tu baraza, wapigaji bana wapo pale, lakini vitu ambavyo wanafanya mambo makubwa ambayo pia ni kwa manufaa ya wananchi, na wao wanatakiwa pia kuwa karibu na wananchi ili wananchi waweze kuwaelezea kwamba kuna changamoto 1 2 3 4. Karibu sana.
Naam, nashukuru.
Mm.
Kwanza suala la kujitangaza na kutengeneza awareness kuhusu taasisi au bidhaa yoyote ile, nisingekuwa hewani nikitaja nitakuwa nafanya tangazo hapa, hairuhusiwi.
Mm. Awareness. Mm. Ndio.
Kuna product moja inajitangaza sana au makampuni ya simu pasipo kutaja jina.
Ndio. Mm. Yes. Mm.
Kuna mtu afahamu kwamba kuna makampuni fulani na fulani na fulani kila siku yanajitangaza.
Anafahamu vizuri. Mm.
Kwa hiyo sisi kama baraza pia, kama taasisi ya umma ambao tuna jukumu la kufahamisha umma ili ifahamu kwamba hii taasisi ipo na inafanya kazi gani na kwa nini ilianzishwa.
Mm. Ndio. Mm.
Tumekuwa na majukwaa tofauti tofauti kwenda na wakati ambao unausema.
Mm.
Kwanza tuko kwenye mitandao ya kijamii kama unavyofahamu sasa hivi kwamba kila baada ya dakika sekunde mtu ukishika simu yako umeingia umeangalia kuna nini kwenye Instagram, kuna nini kwenye channel.
Mambo yanabadilika.
Kwa hiyo tupo kwenye hizo platform. Kwa mfano kwanza tuna tovuti ambayo ni rasmi ya baraza ya www.tnmc.go.tz.
Yes. Mm. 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 TZ.
Ukiingia huko utatupata.
Mm.
Sasa kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii tuko kwenye Instagram. Tuna Instagram page ambayo kwa kweli imeendelea inashamiri kila siku.
Mm.
Mpaka sasa hivi ninavyoongea tuna followers karibu 13,000 plus.
Yes. Mm. Mm. Yeah.
Tunaenda mbele ambako watu huko wanatufuatilia na wakitaka kupata habari zetu maanake wakitembelea huko watapata.
Mm. Watapata.
Ndio. Tuna YouTube channel ambayo nayo inafanya vizuri ikifahamika kama TNMC Habari, ambako pia tumekuwa tukitoa hizo elimu kuhusu baraza, baraza linafanya nini, baraza linapokuwa limeketi limechukua hatua au kufanya maamuzi mbalimbali, pia huko tunapatikana.
Mm. Mm. Mm.
Tuko kwenye X, zamani Twitter, tupo kwenye Facebook, tupo huko, tuna wafuasi wa kutosha, tuna WhatsApp channel na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii mitandao yote ya kijamii tupo huko na tunafahamu hiyo nguvu ambayo unaisema ya kuendelea kwa teknolojia.
Yes. Teknolojia. Mm.
Zamani tulikuwa na hii tunaita traditional media, wewe ni mwanahabari mwenzangu unafahamu vizuri, lakini sasa hivi kumekuwa na hii migration, na ndio maana serikali ilikuja ikahalalisha kwamba Hii mitandao ya kijamii sasa irasimishwe rasmi kuwa ni moja kati ya platform muhimu za kuhabarisha habari za serikali.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm. Ndio.
Lakini kwenye mawasiliano mengine sasa ambayo wauguzi wenyewe ambao wametawanyika nchi nzima, unajua nchi hii ni kubwa, wanaweza wakawasiliana ama wananchi pia wakawasiliana na sisi.
Yes.
Tuna hiyo namba za WhatsApp sasa. Kama mtu pengine kupiga simu, naona unajua kuna maelezo mengine ukiandika kwenye WhatsApp ukajibiwa kirahisi zaidi.
Mm.
Tuna hiyo namba ambayo ni 0757.
Mm. 0757, twende taratibu kwa sababu na wajua na kamati wenzangu hapa.
Sawa. Ndio. Namba ya WhatsApp hiyo 0757 96 26 91.
0757 96 26 91. Hiyo ni namba ambayo mtu anaweza kuwapata kwa WhatsApp moja kwa moja.
WhatsApp yakatuandikia kitu moja kwa moja tunapata.
Mm.
Na tunapotoa huduma kwa wauguzi sasa hivi wamekuwa wanaitumia sana hiyo namba kuliko hata hii call center, kwa sababu akiandika pale, hata akiandika usiku kwa yes, asubuhi sisi tunapoamka sasa tunaanza kufanya mapitio, tunakaa pale na maafisa habari wenzangu, tunaangalia hiki kinatakiwa kiende labda kurugenzi ya mafunzo, hiki kurugenzi ya maadili, hiki na nini.
Ndio. Mm. Mm. Ndio teknolojia hiyo ninayokuambia. Yes. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo tunaenda tunakusanya pale majibu, na tumewapa channel pia hizi kurugenzi kwamba nao zinaweza zika access.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukasema tu bwana, jana mmeona hii, nao wakaona hili linamhusu fulani, wakajibu.
Ndio.
Lakini tuna call center ambayo, na call center yetu ni ya kisasa, sio kwamba unapiga tu straight unasema nataka niongee na fulani, yenyewe itakupa zile menu kama kwenye mitandao ya simu.
Mm. Yes.
Karibu Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania itakukaribisha kwa huduma labda usajili na leseni, bonyeza moja.
Mm. Mm. Mm.
Ukibonyeza moja maana itakupeleka watu wa usajili.
Zile chatbots ambazo zinafanya hata kama mpo online yenyewe inawasiliana na mteja.
Yes, kwa hiyo ikikwambia bonyeza moja maana utapeleka kule kwamba shida yako iko kule.
Yes. Mm.
Kwa masuala ya mafunzo na masuala ya vyuo, usajili wa vyuo sijui na nini na nini, bonyeza labda 2.
Ndio. Mm, mm.
Kwa hiyo inakupeleka kwenye kurugenzi ya mafunzo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo iko hiyo namba yake yenyewe ni 0736
0736 00 60 60.
00 60 60.
Okay.
Na hizi ndio namba ambazo ziko wazi na zinafanya watu wawasiliane na sisi kwa urahisi zaidi.
Mm. Mm. Tupo na Baraza la Wauguzi na Wakunga hapa kwenye kamati, na tukimleta mgeni kwenye kamati basi lazima upate kitu kutokana na kila namna ambavyo tunahakikisha kwamba mazungumzo yanaenda kuhakikisha kwamba yanakulenga wewe moja kwa moja mwananchi ambaye unatufuatilia sasa hivi. Tuje kwenye swala la leseni. Leseni ndo inabeba kila kitu tuseme, si ndio? Yaani ndo itaonyesha, kwa sababu hata sisi wanahabari sasa hivi tuna kitu cha kinaitwa ithibati. Yaani kama upo kule wewe bana tu, hebu achana na sisi, endelea na mambo yako.
Ndio.
Manake umesoma, unafahamu misingi, njia za kupita na njia ambazo sio sahihi kupita.
Ndio.
Sasa hapa kwenye swala la leseni, kwanza likoje swala zima la leseni hili, mtu mpaka apate leseni yake, kwa sababu nyie ndo wasimamizi na mnafanya kazi chini ya Wizara ya Afya.
Afya. Naam.
Manake kila kitu mnachokifanya Wizara ya Afya ndo mnaiwakilisha Wizara ya Afya.
Naam.
Manake moja kwa moja mtu atawaamini nyie tu, yani atake asitake, si ndio?
Naam.
Na nyie ndo mnatoa leseni.
Ndio.
Karibu sana. Tuanze kupata mwanga wa mpaka mtu anapata leseni ya ukunga au uuguzi. Hivi ni moja au ni mbili tofauti?
Asante, nashukuru sana kwa swali zuri.
Naam.
Labda niseme kwamba katika taaluma hii ya uuguzi na ukunga tuna magrupu mawili, kwa maana ya categories Kiswahili kidogo.
Mm. Mhm. Mm.
Tuna wauguzi wasajiliwa na kuna wauguzi walioorodheshwa. Hawa waliosajiliwa ni kuanzia ngazi ya masomo ya diploma mpaka PhD huko.
Mm. Okay.
Na hawa walioorodheshwa ni wale wa ngazi ya cheti
Okay, certificate ya.
ambao tunawaita enrolled nurses and midwives.
Mm. Okay. Mm.
Lakini hawa wengine tunasema registered nurses and midwives, hawa wasajiliwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ili upate leseni kwanza lazima usome masomo haya, upate hizi stadi za uuguzi na ukunga katika vyuo ambavyo vimesajiliwa na vinatambulika. Kwa hiyo unasoma, kwa mfano hawa wa diploma wanasoma kipindi cha miaka 3, na anatakiwa afanye mtihani ule kule chuoni kwake aweze kufaulu.
Okay. Mm. Mm.
Baada ya hapo anaomba kusajiliwa sasa Baraza la Uuguzi na Ukunga, nako kuna mtihani.
Mm.
Kwa hiyo kunatolewa mtihani huu ni wa kuangalia weledi wake.
Kwa hiyo baada ya kumaliza chuoni kule kila kitu kapata GPA zake sijui kaenda karudi, anakuja tena huku kuhakikisha kwamba je, hii GPA ulioipata ni sahihi?
Naam. Naam, naam, naam. Kwamba ni kweli umesoma uuguzi na ukunga.
Ni kweli? Mm. Ndio.
Kwa hiyo kuna mtihani hapa.
Mhm.
Kwa hiyo akishapasi ule mtihani sasa ndio anasajiliwa na kupewa leseni pamoja na cheti cha usajili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunatoa cheti cha usajili cha uuguzi, tunatoa cheti cha usajili cha ukunga.
Mm. Mm.
Lakini pia tunatoa leseni. Ile leseni inaonyesha, kuna maeneo ambayo inaonyesha kwamba huyu ni muuguzi, huyu ni mkunga.
Mm. Mm. Ni mkunga, okay.
Kwa hiyo kuna sehemu inaonyesha hivyo.
Mm.
Na hiyo leseni inadumu kwa muda wa miaka 3.
Okay.
Yaani akishapewa anakaa nayo miaka 3. Baada ya hapo anahuisha.
Mm. Mm.
Na anapohuisha sasa, naam, naam.
Kama leseni ya gari tu, yaani baada ya miaka 5 okay.
Kwa hiyo anahuisha, lakini katika kuhuisha kuna mambo ambayo lazima azingatie.
Mm. Mhm.
Kwanza ahakikishe wakati akifanya kazi alikuwa anazingatia maadili ya uuguzi na ukunga.
Na ukunga.
Lakini pili, kuna kitu tunaita CPD, kwa maana ya kujiendeleza akiwa kazini ili ahakikishe weledi wake ule unaendelea kudumu.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna masomo, kuna maeneo ambayo sasa baraza kupitia ofisi ya msajili inatoa vile vipaumbele, ni maeneo gani ambayo kwa kweli muuguzi na mkunga ahakikishe anadumisha weledi wake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo anasoma kila mwaka anatakiwa kupata pointi 20 za hizo CPD, na kwa miaka 3 anatakiwa pointi 60 za hizo CPD.
Mm.
Kwa hiyo anapohuisha leseni yake lazima pia atoe evidence kwamba amekuwa akijiendeleza kwenye maeneo mbalimbali na ana pointi zake 60.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo
Na hizo point anazipataje?
hizo pointi anazipata kusoma masomo mbalimbali.
Okay.
Inawezekana pale eneo lao la kazi kuna eneo ambao wamegundua kwamba hili lina shida kidogo, kwa hiyo wana organize mafunzo pale, wanafundishana wenyewe.
Mm. Ehe. Wanajiorganize wenyewe. Ah, okay. Mm.
Lakini pia kuna watu ambao tunawarejista watoaji wa hayo mafunzo mbalimbali yanayohusu uuguzi na ukunga na jinsi ya kutoa hizo huduma.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo huwa tunawasajili na wenyewe wanakwenda wanatoa hayo masomo.
Mm. Mm.
Lakini sisi tuna journals, hizi majarida mtu anaweza kusoma, lakini tuna masomo kwa njia ya mtandao, mtu anaweza kusoma huko na akapata hizi pointi zake za CPD.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hii tunafanya wote kwa wale wa cheti, ngazi ya cheti ambao ni enrolled na hawa registered.
Mm. Road. Okay.
Na ni takwa la kisheria, iko katika sheria yetu.
Mm.
Naam.
Okay. Hapo
Labda kwenye baraza lenu la wakunga na wauguzi,
karibu sana. Mm.
Ndio, ndio.
kwa vyovyote vile huwa kuna changamoto zinawapata raia wa kawaida.
Naam.
Sisi kwa upande wa habari huku tuna baraza letu pia la habari.
Mm.
Ukikwazwa au ukionewa na chombo unakwenda kwenye baraza la habari direct.
Mm. Wakusaidia.
Mtu yoyote yule anaenda direct pale, wana organize wale, mnakutana pale.
Mm. Mm.
Unakutanishwa na wale wa chombo kile ambacho wamekuonea labda, na unakutana na jaji pale.
Naam, naam.
Baraza la habari lina jaji, ndio kiongozi wao, ndio mwenyekiti wa bodi.
Mm.
Naam.
Sasa huku kwenu
Na hata wajumbe wengi ni majaji.
huku kwenu huku mtu akikwazwa, amefanyiwa ndivyo sivyo labda na wauguzi au wakunga, kuna uwezekano wa yule mtu kuja direct kwenu na mkamsikiliza?
Mm.
Naam. Kuna uwezekano kabisa, na hata haya mawasiliano yaliyotajwa na afisa habari, mwananchi yeyote anaweza kuyatumia kutufikia na kueleza kwamba mimi changamoto yangu ni 1, 2, 3, nimekwazwa.
Ndio.
Kwa hiyo hilo swala likifika baraza, unafanyika uchunguzi. Kwa sababu wakati mwingine anaweza kusema mimi nilipokwenda pale labda nilitukanwa, nilipigwa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kamati ambazo zinafanya uchunguzi. Zinafanya uchunguzi kisha linarejesha hilo swala Kutoa mrejesho kwamba ni kweli huyu mama alitukanwa na 1 2 3 na muhusika ni fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baraza linapokaa katika vile vipindi vyake, baraza linapokaa linamuita huyu muhusika aliyelalamika na linamuita pia aliyelalamikiwa na kuwasikiliza wote kwa pamoja.
Mm. Mm.
Na pale ikithibitika, ndio hapo sasa baraza linapotoa adhabu kwa muhusika kwamba aidha linampa karipio kali na uonyo, au linamsimamisha kutoa huduma asiguse kabisa hizo huduma, au linamfuta kutoka katika daftari la usajili kwamba kwa tabia hizi huwezi kuendelea kutoa huduma kwa wananchi au kwa wagonjwa.
Mm. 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 Wagonjwa. Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe ukatafute sehemu nyingine. Kwa hiyo huwa inatolewa hiyo. Lakini pia katika mikoa na katika wilaya baraza lina wawakilishi wake
Mm. Mm.
kule ambao ni wale wauguzi viongozi wa wilaya, wa mikoa, lakini pia hata kwenye taasisi kubwa.
Mm.
Kwa mfano taasisi kubwa kama Muhimbili au Bugando, wale wauguzi viongozi ni wawakilishi wa baraza. Kwa hiyo hata mwananchi akipata changamoto anaweza kuwaona hao akawakilisha shida zake, na wao watazifikisha moja kwa moja kwenye baraza, ambapo sasa baraza litachukua hatua kutokana na hiyo shida.
Mm. Mhm.
Lakini pia huwa tunawashauri wananchi kwamba wakati mwingine unapata changamoto, ni vizuri kuona uongozi wa pale kwenye
Mm.
Mm.
kile kituo cha afya
Mm.
Mm.
au katika hospitali au katika ile taasisi,
Ndio.
Mm.
kwa sababu akifikisha pale, na hata wenyewe hata wale wakuu wa taasisi wanaelewa, wakipokea ile swala wakaona ili linaenda kinyume na maadili,
Wanaelewa.
Mm.
pia huwa wanatufikishia na sisi tunalifanyia kazi na kuchukua hatua.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo nawaasa tu wananchi anapopata changamoto basi wasisite kuwakilisha, na baraza linachukua hatua.
Wasisite. Sawa. Sawa, una la kuongeza mzee wangu?
Nilikuwa nauliza tu kwamba je, wakunga na wauguzi
Mm.
yani hizo taaluma mbili hizi zinaruhusiwa watu kusoma wa jinsia zote au kuna utengano?
Jinsia zote zinaruhusiwa,
Mm.
Mm.
wanawake kwa wanaume wanasoma.
Mhm.
Okay.
Okay.
Swali zuri sana.
Ndio.
Swali zuri sana.
Ah, ah.
Kwa sababu kuna watu wengine ambao unajua mentality za zamani Yaani kuna namna ambavyo maisha ya zamani yana reflect kidogo, kuna baadhi ya hizo mentality bado zinaendelea katika jamii.
Ah.
Watu wanahisi kazi fulani, au wanaume, au
Ah, mm.
Hii
wanawake, yes.
Anasema unaenda nesi, hiyo kazi bwana baba
wanawake ya.
Hiyo kazi ya wanawake bana, kumbe.
mimi sitaki hiyo ya wanawake hiyo bwana.
Labda hapo aliposema mkuu, mimi sijaelewa huu mtazamo unatoka, kwa sababu hii professional ipo duniani kote,
Mm. Ndio. Yes.
Mm.
yaani sio Tanzania, na ipo duniani kote, na huko duniani kote watu wanasoma kwa jinsi zote mbili.
Sogelea kipaza kidogo. Mm. Ndio. Mm. Zote,
Ni
Mm.
yes.
professional kama ilivyo professional nyingine.
Mm.
Sema inaweza ikatokea tu kada fulani ukakuta wanawake
Yeah.
Ndio wengi.
Wengi
ni wengi zaidi. Kwa mfano hata kwenye ualimu, ukiangalia kwenye ualimu wengi sana ni jinsi gani?
ndio.
Hakuna takwimu rasmi, lakini ukiangalia sana wanawake ndio unakuta
Wanawake, yes.
Wanawake ndio wengi.
wako wengi sana.
Mm.
Mm, mm.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni professional kama professional nyingine, na mtu yoyote anasoma.
Yeah.
Sawa sawa.
Ni wewe tu na uwezo wako.
Mm.
Sawa, lakini pia kuna hoja nyingine ya, unajua kuna mtu mwingine anafikiria sikashamaliza chuo, anajipia, unakuta mtu sijui 4 point ngapi sijui nini. Kwa nini sijui kienda karudi sijui leseni ya nini? Sikashafaulu aende zake kazini.
Mm.
Watu pia hizo ni hoja ambazo wanazo uraiani. Sasa nataka tuwape umuhimu wa kuwa na leseni na madhara ya kutokuwa na leseni.
Naam.
Karibu sana.
Yeah. Ni kweli kabisa, lakini ukiangalia hii taaluma inacheza na maisha ya watu.
Mm, kweli kabisa.
Yaani ni maisha kwamba akikosea ukiondoka umeondoka.
Mmeondoka
Ondoka.
Hakuna kusahihisha kwamba futa hapa na chukua wino
ili apumue.
Bora hata sisi tunaweza tukaomba radhi.
mweupe futa.
Tukaomba radhi
Sasa hii kwa sababu ni taaluma ambayo inashughulika na maisha ya watu.
Maisha ya watu.
Kwa hiyo ni lazima kwa kweli kujihakikishia kwamba huyu anayekwenda kutoa hii huduma amefikia viwango, tunasema zile minimum standard.
Mm.
Yani angalau amefikia viwango ambavyo kwa mujibu wa sheria.
Kwa mujibu wa sheria ambayo tunajua kabisa hapa yuko vizuri.
Kwa hiyo Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba amefikia viwango, ndio maana kuna michujo hiyo.
Mm.
Mm.
Ametoka huko anasema mimi nimefaulu, na huko akija anasema kwa sababu mimi ndio nakuruhusu
Mm.
Mm.
ukatoe huduma, kwa hiyo lazima pia nijihakikishie kwamba angalau huyu mtu kwa kweli anaweza kwenda kutoa hizo huduma.
Ndio. Mm. Okay.
Kwa hiyo ni takwa la kisheria kwamba lazima huyu mtu awe na leseni ya kumtambua, ambayo hiyo leseni hata yeyote anayetaka kumwajiri muuguzi au mkunga ni lazima amuulize una
Mm. Leseni.
Una leseni?
leseni, kwamba amesajiliwa, ukusajiliwa, unatambulika.
Mm.
Mm.
Ehe. Na kama muuguzi au mkunga atafanya kazi bila leseni, kwa mujibu wa sheria kuna adhabu yake.
Mm. Mm.
Mm.
Ambayo ni ipi? Waijua kabisa. Wasije wakasema hatukuwaambia.
Kwamba kama unafanya kazi bila leseni au unafanya kazi na leseni iliyokwisha muda
Mm.
Ilikwisha wa muda wake.
wake, unaweza ukishtakiwa na ikithibitika, unaweza kupata kifungo cha miaka 5 na kulipa faini isiyozidi shilingi milioni 3, milioni 1 mpaka milioni 3, au vyote.
Mm. Se. Mm, mm, mm. Au vyote kwa pamoja.
Unafungwa alafu baadaye utalipa na leseni na I mean na faini.
Mm.
Na kwa mwajiri anayemwajiri kwa mujibu wa kifungu cha 44 cha sheria yetu, anamwajiri au anafanya kazi na muuguzi au mkunga ambaye leseni yake imekwisha muda wake,
Mhm. Mm.
Mm.
yeye adhabu yake ni kifungo miezi 6 na faini isiyozidi shilingi milioni 1.
Ndo hapo umeni preempt kwa sababu nitaka nikuulize vipi kuhusiana na mwajiri.
Na mimi nilitaka niulize hivyo hivyo.
Kwa sababu na wale pia wana ile, unajua mtu ambaye ana leseni atakomaa, mimi mshahara wangu ni kitu fulani.
Cheap labor, atakuwa expensive. Ndio.
Watu wanakimbiaga hiyo.
Mm.
Anaona huku ni cheap, bora niende na huyu ambaye ana
Sahihi kabisa.
Mm.
experience, ana elimu lakini hana leseni. Okay.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana tunawasisitiza sana kwamba unapotaka kumwajiri, kwa sababu wauguzi na wakunga wanafanya kazi maeneo mbalimbali.
Mm. Mm.
Wakati mwingine sio lazima iwe hospitali tu.
Ndio.
Anaweza akawa anatoa tu elimu kwa jamii au anafanya kazi zinazohusiana na mambo ya afya.
Ndio.
Kwa hiyo tunasisitiza sana, hakikisha amesajiliwa na ana leseni.
Mm. Na ana leseni pia.
Ili usije ukapata hizi changamoto ambazo hazina sababu yoyote.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo na wenyewe wauguzi na wakunga tunawaambia unapokwenda kuomba ajira mahali au unapotaka kujiajiri mwenyewe kutoa hizi huduma za afya, hakikisha umesajiliwa na una leseni iliyo hai.
Mm. Mm. Okay. Hiyo nilikuwa najiuliza sana. Mi mwenyewe kwa bahati nzuri mama yangu mwenyewe kasomea masuala ya famasia huko.
Ni muhimu.
Kwa hiyo nilikuwa najiuliza kwa nini kila mara huwa anaenda kusoma kila mara.
Oh, okay.
Yaani mpaka nikasema kwani umalizi? Yaani kwa sababu unaweza kukuta baada ya miezi mitatu anakuambia anaenda kusoma.
Mm.
Na akirudi unaona mambo mengine yanabadilika, kwamba tuongeze hiki. Kwa hiyo naelewa kitu ambacho mnakizungumzia. Sasa hatua gani ambayo kila wakati mnaifanya ili kuhakikisha kwamba kila mlengwa, kwa sababu kadri siku zinavyoenda watu ndo wanazidi kujaa mtaani ambao wamesoma, lakini sasa wengi ndo kama hivyo. ChatGPT sasa hivi tumerahisishiwa. Mtu akiangalia mtandaoni, kumbe kufungua sijui kitu fulani ni kiasi fulani, baba nisaidie kitu fulani, yani yeye anaenda tu kutokana na dunia ilivyo.
Mm.
Lakini sasa ili kumfanya akakaa kwenye mstari, sasa ni kwa nyote mnaweza mkazungumza kwa upande wa ni kwa namna gani mnahakikisha kwamba mna cover kwa watu moja kwa moja, kwa hao wahusika wenyewe kuwafikia, lakini pia kwa uongozi na nyie pia mna utaratibu gani wa kuhakikisha kwamba kila mara yani watu wawe aware, yani kwamba sitaki kujisahau. Karibu sana. Naam.
Asante sana. Kama nilivyosema awali, kwanza sisi tuna ile Professional Code of Ethics ambayo kila mara tunawakumbusha kwa kutumia njia mbalimbali.
Mm. Mm-hmm. Ndio. Mm.
Mitandao ya kijamii tunatumia, kwa mfano leo tunazungumza hapa
Mm. Ndio.
Yes.
Mm.
na imani wapo wanaotusikiliza.
Yaani kuna watu wengi sana.
Wengi. Wengi sana.
Watu wengi sana.
Kwa hiyo huwa tunawakumbusha sana kwamba hakikisha unazingatia ile misingi yetu 7 ya maadili.
Mm. Mm. Mm.
Tuna misingi 7 ambayo tunasema ukizingatia hiyo utahakikisha kwamba unatoa huduma zilizo salama na zenye weledi na zenye heshima
Mm. Mm.
Mm.
kwa wananchi wetu.
Ndio.
Kwa hiyo tunatumia media mbalimbali kuwakumbusha. Lakini pia tunatumia hata Mikutano, wauguzi na wakunga huwa wana mikutano yao mbalimbali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunatumia forum mbalimbali pia kuwakumbusha.
Mm. Mm.
Lakini kama nilivyosema, kule mikoani na wilayani pamoja na kwenye taasisi tuna wauguzi viongozi, na wenyewe wale ni wawakilishi wetu.
Mm. Mm.
Wanafanya kazi za baraza pia, na wenyewe huwa wanawakumbusha mara kwa mara.
Okay. Kama wajumbe au?
Wao tunawaita ni supervisory authority, kwamba ni
Okay. Ambao baraza limnawatambua. Okay.
linawatambua na sheria inawatambua.
Na sheria, yes.
Mm.
Na imewapa meno kidogo, kama mtu kidogo ataleta shida.
Ah, okay.
Kwa hiyo
Nang'ata.
Kwamba taarifa zenu kama kule kuna matatizo kule, wale wanawasiliana na nyinyi baraza huko.
Mm.
moja kwa moja wanawasiliana na sisi.
Yes. Mm.
Kwa hiyo wale pia katika maeneo yao wamepewa hilo jukumu la kuendelea kuwakumbusha wauguzi na wakunga kwamba wahakikishe wanazingatia yale maadili yetu na wanawatendea watu inavyopaswa kutendewa, na sio tofauti tofauti.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Unalo kuongezea hapo? Mm.
Kwenye hilo nafikiri mkuu amemaliza. Mimi nitaka nigusie zaidi pale kwenye leseni kama alivyozungumzia kwamba kwa mfano mwaka huu kuna kundi kubwa la wauguzi ambao wanatakiwa wahuishe leseni.
Mm. Okay. Mm. Okay. Yes. Mm.
Ni kama 30,000 na kitu takriban, nafikiri mkuu tuna makadiria kuwa na hilo kundi.
Okay. Mm.
Na dirisha limefunguliwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 baada ya mwaka mpya wa fedha kuanza mpaka tarehe 31 mwezi wa 12.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tunajaribu, unajua tuna ule utamaduni wetu wa kama Watanzania, sio wauguzi tu.
Mm. Muda mwingi sana.
Yaani tuna jamii ambayo kule mwishoni ndio inakuja inabanana sasa mtaalamu.
Ndio wanajazana.
Wanajazana, yes. Mm.
Na unajua sasa hivi ulimwengu wa digitali kila kitu kinafanyika kwenye mfumo.
Mm.
Sasa tunapokuja mwishoni kule mfumo unakuwa unazidiwa kwa sababu unahudumia watu wengi kwa wakati mmoja.
Watu wengi.
Unakuta wako kwenye queue 10,000 20,000 kwa siku.
Mm.
Hata uhudumiaji na kuisha leseni ni process. Sio kwamba unauisha tu. Lazima uwe zile CPD uzitume kwenye mfumo, wataalamu kule wazione, wakubaliane, wakishakubaliana ndio wakuambie.
Mm. Ndio. Mm.
Na hata ukienda ukimsearch sasa itakwambia huyu ni allowed to practice, huyu not. Hata ukiingia kwenye website yetu ukisearch jina, kama kuna muuguzi unamfahamu, itakuonesha pale kwamba anaruhusiwa au haruhusiwi.
Ndio. Mm. Mm. Nitakuonyesha. Okay.
Kwa huo mchakato unahitaji time ili uandae, wafanye verification, alafu baadaye ndio wakuruhusu. Kwa hiyo tulikuwa tunahamasisha tu kwamba wauguzi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 dirisha liko wazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wasisubiri, na mara nyingi sio mwezi wa 10, ni ile miezi mitatu ya mwisho ndio unakuta kunakuwa na kiu kubwa.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mtu unajipanga, unahakikisha CPD zako umezipanga, umeziforward kwenye utaratibu unaokubalika, kuhakikisha kwamba unauisha leseni kwa wakati ili kuepusha ile.
Okay.
Kwa sababu ukishavuka kule baadaye kunakuwa na some kama penalty kwa
Mm.
Penalty.
kuchelewesha kulipa.
Okay. Mm.
Lakini lengo kubwa la kuisha leseni ni kwamba watu wawe update. Ndio maana inaambatana na kujiendeleza kitaaluma, kwamba kama hujajiendeleza kitaaluma huwezi ukauisha leseni.
Kitaaluma.
Sababu siku hizi teknolojia, unajua sasa hivi kuna mavifaa mapya kwenye kituo cha afya, kuna operation kubwa zinafanyika na muuguzi ndio msimamizi wa chumba cha upasuaji, yeye ndio mtu wa kuandaa na vitu viende.
Mm. Mm. Teknolojia hiyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo asipokuwa updated inakuwa inaleta shida katika utendaji kazi na wakati mwingine kutokea matatizo kwenye hizo.
Mm.
Kwa hiyo tunataka awe updated, ambaye mtu ambaye wa kisasa, kwamba tunapoenda na teknolojia naye anakuwa amehuisha ule utaalamu wake.
Mm. Okay. Sasa kuna pointi nyingine pia ya msingi hapa, kwa sababu kuna watu wengine wanasema makao makuu iko wapi?
Dodoma.
Dodoma. Na ufanyaji kazi wenu, kuna vitu ambavyo mtu anatakiwa afike makao makuu moja kwa moja au katika ofisi za moja kwa moja. Na swali la msingi hapo ni kwamba kuna wale ambao wanasema sisi tupo vijijini, kutafikaje huko? Yaani kuna hizo hoja. Tunafahamiana bana wa Tanzania, umeelewa?
Naam, naam, naam.
Mm.
Labda niseme kwamba kitu pekee ambacho mtu anatakiwa kuja yeye mwenyewe ni yule anayesajiliwa upya, yani mpya, mtaalamu mpya amesajiliwa na anapewa leseni,
Mm. Mm-hmm. Mm. Yaani yule ambaye
ndio anaingia.
wanaotoka vyuoni huko.
Wanatoka vyuoni,
Mpya.
Okay.
Mpya.
wamepasi mitihani yetu ya usajili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunakuwa na siku maalum, anatakiwa aje mwenyewe achukue vyeti vyake pamoja na leseni.
Okay. Afunge safari. Mm. Okay.
Na kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu tulishapata changamoto hapo nyuma.
Mm.
Mtu anasema fulani anichukulie leseni yangu na vyeti, mnampa. Wengine wanavipoteza bahati mbaya, lakini kuna wengine walikuwa wanavitumia, anachukua hicho hicho cheti Anakwenda anafanya shughuli zake,
Anaenda kufanya shughuli zake. Alafu kila kitu si mtandaoni sasa hivi.
Anafanya mambo yake.
anafanya hiyo. Sasa tunasema kwa mara ya kwanza, tafadhali uje uchukue tukukabidhi mwenyewe vyeti vyako pamoja na leseni.
Okay. Njoo mwenyewe.
Lakini kwa wauguzi wanaohuisha leseni, kama nilivyosema kule tuna viongozi.
Okay.
Kwa hiyo ni kwamba anapohuisha leseni yake anasema yeye mwenyewe kule kwenye mtandao ana indicate leseni yangu nataka ipelekwe hospitali fulani au nataka ipelekwe mkoa fulani.
Ndio. Fulani.
Kwa hiyo zile zote huwa tunazikusanya, tunazituma kwenye huo mkoa au kwenye hiyo hospitali au kwenye kituo ambacho ameindicate kwamba mimi huku ndio nitakuwepo.
Okay.
Kwa hiyo tunazituma. Kwa hiyo hana haja akishamaliza kuhuisha leseni yake pale kwenye mtandao, hana haja ya kufunga safari na kwenda kufuata leseni, kwa sababu itamfikia tu.
Ndio. Itamfikia tu. Kikubwa alishafika, kawasilisha kila kitu.
Kikubwa ameshawasilisha kila kitu huko kwenye mtandao, amekuwa verified, anakwenda.
Ndio.
Lakini wengine wengi wanaokuja pale pia hatuwakatalii. Kuna mtu ana changamoto zake, kwa sababu tuna huduma mbalimbali tunazotoa pale.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mtu ana changamoto zake, anasema ngoja niende huko huko kwa ajili ya kwenda kuwaelezea, naona labda hawanielewi tukiwasiliana hivi. Kwa hiyo kuna watu wanakuja, na kuna wengine anasema tu mimi nimeamua nije mwenyewe nichukue leseni yangu niondoke. Hatuwakatalii, lakini tunawaambia watulie, wakishauisha leseni zao tutazituma, tutazifikisha pale kwenye maeneo ambayo wao wenyewe wameindicate, sisi tutakuwepo pale.
Kwenye maeneo ambayo wamechagua. Hiyo safi sana. Lakini pia kujipambanua, kuweka matawi ambayo inawezekana mtu asipate nafasi ya kufika Dodoma au kidogo, unajua wakati tunaanza maisha bana tunajitafuta, mtu mwingine anakuambia nauli kutoka Kagera huko mpaka kufika Dodoma, anaona kama kipengele kidogo. Sasa hapo na huyu mna mkakati gani naye ambaye inatakiwa kule kule kwenye mkoa wake basi kuwa hata na ofisi ndogo? Karibu sana.
Bado hatujaanzisha hizi ofisi ndogo, lakini tunawatumia hao hawa viongozi wetu walioko.
Viongozi.
Unakuta labda yuko kwenye hospitali ya mkoa, tunasema peleka shida zako pale.
Okay.
Yule kiongozi atawasiliana na sisi, tutawasiliana naye nini cha kufanya.
Okay.
Tunawaambia peleka shida zako pale kwa kiongozi wako wa wilaya, au peleka shida zako kwa kiongozi wako wa mkoa, maana kwenye mkoa pale yupo pia, na kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana au viongozi wetu walioko huko kwenye hospitali au mikoani wanafanya kazi nzuri sana, wanafanya uratibu mzuri sana, unless mtu mwenyewe yeye hataki mambo yake. Maana kuna wakati mwingine mtu hataki kuonana na kiongozi kwa sababu anayajua mambo yake. Lakini wanafanya uratibu mzuri sana, na sisi kwa kweli tunawashukuru kwa sababu ushirikiano umekuwa mzuri sana. Na watu wanapata nani zao, leseni zao au vyeti vyao. Na wakati mwingine viongozi huwa wanakuja labda Dodoma kuna mikutano, wanakuja ofisini pale tunawakabidhi. Kwa hiyo kwa kweli tunakwenda vizuri.
Ndio.
Na
Ndugu yangu Sabasaba bwana iko pale.
Ni kweli tunashukuru.
Sisi wenyewe tuna banda pale.
Ndio.
Nyieje?
Ndio, nimeona pale.
Ndio.
Tunashukuru kwa tukipata chance kama hii pia kuelezea. Tuko Sabasaba, maonesho maarufu ya kimataifa maarufu kama Sabasaba.
Ndio.
Tupo pale, lengo letu kubwa ni kuufikia umma. Kufikia umma ili tutoe elimu, tuelimishe kwamba baraza ni nini, linafanya kazi gani na kwa nini serikali iliona kundi hili kubwa la watoa huduma hii muhimu kabisa ya kulinda uhai liwe na chombo cha ku regulate kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi waje, tuko Sabasaba, ukumbi wa Karume, wafike pale ili waweze kupata elimu, lakini pia wauguzi wenyewe kwamba tumehamishia huduma pale zile ambazo zinafanyika Dodoma, pale ukifika unapata huduma. Kama uko Dar es Salaam una issue sasa ukakaa ukasubiri mpaka upige kwenye call center ndio utahudumiwa kwa sababu ni utaratibu.
Lakini ukifika zaidi
Kwa nini usifike pale ukakutana na wataalamu wakamaliza hapo shida yako. Jana wamekuja watu wawili kutoka mpaka Zanzibar, wamevuka maji, wamekuja wamemaliza wakarejea, wakahudumiwa.
Wakaondoka zao.
Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kwanza tunawashukuru sana kwa kutuita wala kutukaribisha ili kutuelezea masuala kwa manufaa ya umma.
Yes. Jambo la msingi sana.
Ndio. Kuwaambia watu karibuni sana Sabasaba, tuko pale kwa ajili ya kuwahudumia, tupo mpaka tarehe 13. Tutakuwepo pale tunatoa huduma, tuko na wataalamu pale wa afya, uliza maswali, fahamu, lakini wauguzi wenyewe Tunawakaribisha sana kwa ajili ya kuhudumiwa sasa yale mambo yenu ya au na shida ya leseni, wanafunzi wale wanafunzi tunaanza kuwatambua pia wanafunzi toka wakiwa chuoni, wana masuala yao pia ya kutambulika, waje ili tuje wapate huduma pale.
Ndio. Kueleweshana vizuri.
Naam.
Jambo la msingi sana hilo. Na imani wanakamati, kwa sababu sisi ni wape labda siri ya hii kamati. Ukiwa unazungumza jambo la kisiasa, ukitoka ukahama ukaja kwenye mambo mengine, huwa wana tabia kushuka kabisa.
Ndio.
Lakini leo wamestick vile vile.
Afya ni kitu sensitive.
Na wamezidi kuendelea, yes. Na nina imani wameona umuhimu wa hiki kitu ambacho tunakizungumzia, kwa sababu unapozungumzia afya huwezi kufanya lolote bila afya.
Ndio. Naam.
Naam.
Yaani lolote. Lakini pia wale ambao wanatuhudumia kwenye swala la afya ndo hawa ambao tunawazungumzia. Je, wanafata vigezo na masharti? Hivi kwa mfano nikienda hospitalini nina haki ya kumuuliza mtu kama kweli amekidhi vigezo vya kunihudumia?
Una haki kabisa.
Ehe. Nini natakiwa kuona kutoka kwake?
Una haki kabisa. We kwanza namba moja, muulize leseni yake.
Ndio. Okay. Anatakiwa kuwa nayo okay.
Leseni yake anatakiwa kuwa nayo wakati wote.
Kama kitambulisho.
Amevaa kitambulisho, lakini hata ukimuuliza leseni yake, unaweza kumuuliza, anatakiwa.
Aha. Ndio. Master, ulikuwa unajua hilo?
Nilikuwa sijui.
Yaani mwenyewe kwa sijui.
Nilikuwa sijui.
Kwa sababu sio kwamba hatuchukulii tu kwamba wauguzi na wakunga, manake mara nyingi watu wanabezi tu kwenye amenifanyia vitu ndivyo sivyo, lakini kuna mwingine amekuhudumia vizuri mpaka unajisikia
Okay. Vizuri. Yes.
Kwamba huyu mbona tofauti na wengine.
unamwambia, muuguzi, leseni yako namba ngapi? Na yeye mwenyewe atajisikia proud kwamba yani jinsi ulivyomhudumia, yani jinsi alivyotoa ile huduma, yule mteja ameappreciate.
Okay.
Sana.
Kwa hiyo unaweza na kwamba pia
Ah. Kwa hiyo na kuwa labda kuwapa maua yao, kwa mfano kama TRA wana application yao ambao ni wadau wetu tuko nao pia na wenyewe una uwezo wa ku comment kusema kwamba mtu fulani alinihudumia vizuri au mtu fulani anafanya kazi vizuri. Na kwenu pia hilo lipo au ndo nimewapa mlifanyie kazi? Kwa sababu na yenyewe pia inaongeza
Ndio,
sana
kitu, kwa
inaongezea
inaongeza hamasa
sababu hata katika kuongeza
motisha ya hamasa.
na motisha.
vyeo vya hao wafanyakazi wauguzi na vitu kama hivyo, nadhani na hiyo pia ni moja kati ya kitu ambacho natakiwa kiangalio kwamba wananchi je, wamemkubali?
Naam.
Ndio, msajili kama mtendaji mkuu amekuwa anaeleza kwamba walau tutengeneze kitu fulani cha kutambua, na sisi kama watu wa uhusiano na watu wa TEHAMA
Ndio. Ndio. Ndio.
tunajaribu kufanya kitu, aidha tuwe na siku maalum ya kutoa tuzo na kutambua ule mchango.
Yes.
Kwa hiyo tuko tunajaribu kuona mechanism ambayo na amekuwa anajaribu kusema kwamba tuwe na kitu fulani hivi.
Namna gani? Yes.
Mkuu amesema, huwa anasema kila mara kuona tunafanyaje. Kwa hiyo tunakwenda huko, tunataka tufike huko kwa sababu kumekuwa na kelele hapa na pale, lakini ukiangalia nchi hii ni kubwa na vituo vya afya na hospitali ni nyingi.
Ndio.
Ukilinganisha na yale matukio machache ambayo yanatokea na wale ambao wanafanya vizuri, kwa kweli hali ingekuwa mbaya kiasi hicho, mimi nafikiri kelele zingekuwa sijui zingekuwaje kwa ukubwa wa nchi hii.
Ingekuwa mbaya kweli kabisa. Yeah.
Kwa hiyo wauguzi wanafanya kazi.
Lawama zingekuwa ni nyingi.
Ukiachana na hao wachache ambao katika kundi kubwa kwenye taaluma yoyote hawezi
Hawakosekani hao.
Hawakosekana.
kukosekana, yes.
Hata kwetu tu.
Kwa hiyo wanafanya kazi kubwa sana wauguzi, kwa sehemu kubwa wanafanya kazi na baraza linatambua, na mara zote msajili amekuwa anasisitiza kwamba pamoja na kwamba sisi ni taasisi rekebu, anapenda kutumia hilo neno, sisi ni taasisi rekebu.
Ndio. Ndio. Lekebu, yes.
Kwa hiyo tunakuwa hashi ndio kufuata sheria, lakini pia na kutambua mchango wa watu, kitu kikubwa wanachokifanya.
Niwashukuru sana, muda wetu umekimbia sana. Tumalizie kwa kuzungumza na Watanzania. Nataka utumie kamera hii hapo, zungumza nao kwa uzuri, neno lako la mwisho kuhusiana na mlicho nacho sasa hivi, swala la kuisha leseni, watuhudumie vizuri bana, wasije wakatuhudumia vibaya. Mimi sasa hivi kila nikienda hospitali naomba nione leseni yako, ndio wewe sawa.
Sasa hiyo nayo iende kwa star, usije
Yeye nakuuliza tu, naomba nione. Okay, sawa, tuendelee. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Ndio.
Kwanza sisi tuna slogan yetu. Tunasema wauguzi na wakunga ni watu maalum kwa kazi maalum.
Okay.
Hakuna mtu mwingine ataweza kufanya kazi zetu. Lakini pili, Niwaambie tu wananchi, kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha chombo hiki ni kwa ajili ya kusimamia jamii, kuhakikisha jamii inapata huduma zilizo bora, zenye weledi, zenye staha na salama.
Na salama.
Kwa hiyo wanapopata mambo mazuri kutoka kwa wauguzi na wakunga, basi wasisite kutueleza, lakini pia wanapopata changamoto wahakikishe pia wanawasiliana na sisi ili tuweze kuzitatua.
Ndio.
Lakini pia lingine, nawaomba wauguzi na wakunga wenzangu popote walipo, dirisha la kuhuisha leseni limeshafunguliwa. Kwa hiyo tunawaomba sana wahakikishe wanahuisha leseni zao mapema ili kuondoa ile changamoto zile za mwisho wa mwaka, ile mara mtandao umefanyaje, alafu anakuja anaingia kwenye penalty zisizokuwa na sababu.
Kwenye deadline pale ndo watu wanajazana. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ni muda mwafaka, anaweza kuhuisha leseni yake akiwa na amani kabisa, hakuna kwenye mfumo, hakuna changamoto wala hakuna mlolongo kwamba labda mfumo umejamu sijui umefanya nini. Kwa hiyo nawaomba sana wauguzi na wakunga wenzangu, lakini pia niwatie moyo kwamba waendelee kutoa huduma zilizo bora zenye weledi, na kwa kweli sisi ni kundi kubwa ambalo wananchi wengi wanategemea kupata huduma kutoka kwetu.
Ndio. Niwashukuru sana ndugu yangu, una la kumalizia hapo
La kumalizia ni kwamba tu wauguzi ni watu maalum kwa kazi maalum.
kwa kazi maalum?
Hiyo ni ina maana sana, yaani siishie kwenye kuisema tu, na tunaamini wauguzi wao wanaibeba kwa uzito huo.
Ndio.
Kwa hiyo tunawatakia tu wafanye kazi kwa weledi zaidi. Sisi kama baraza tusingependa zaidi kwenda kupiga nyundo, kunyang'anyana leseni sijui na nini. Hiyo ni hatua ya mwisho kabisa kwamba imeshindikana. Kwa hiyo wafuate maadili, wafanye kazi, lakini pia nitumie fursa hii kuwakaribisha tena wananchi kwenye banda letu la Sabasaba, watu tembelee ili wajifunze.
Kamati ina kazi maalum kwa watu maalum na inakuwa na wageni maalum. Asante sana kwa kutufuatilia. Sisi hatuna la ziada.
Amina, amina.
Mimi naitwa Gadmuya, alikuwepo Happiness Mafuru hapa na Master alikuwepo pia. Asante sana kwa Ayubu pamoja na Salim Dilunga ambao wamehakikisha matangazo haya yanakuja kwa uzuri kabisa kutoka hapa Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Cross Dongo inafuata muda sio mrefu, kwa hiyo endelea kubaki na Global Radio pamoja na Global TV. Bye bye.
Asante sana.